Hero Online TV. Mimi hapa naitwa Uncle Five nikidundadunda kutokea hapa jijini Dar es Salaam, jiji lenye pirika pirika za kibiashara, na leo tukiwa hapa katika uwanja wa ndege Terminal 3 Julius A Nyerere International Airport, tumeweza kushuhudia Ali Shaban Kamwe pamoja na Ahmed Ally. Hawa wawili wote maskani yao ya kazi ikiwa ni Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo Ali Shaban Kamwe akiwa ni ofisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na upande wa Ahmed Ally ni meneja wa habari na mawasiliano kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Leo katika uwanja wa ndege waliweza kukutana, ambapo Dar es Salaam Young Africans wakielekea katika mchezo wake ambao wanatarajiwa kucheza siku ya Jumapili pamoja na Simba Sports Club. Katika kuonana kwao leo kumeweza kuleta hisia nyingine tofauti za utani pamoja na kukumbushana mambo kadha wa kadha, wakizidi kuendeleza kuonyesha upendo, ushirikiano kwa pamoja, wakizidi kuwa wamoja. Leo pamoja katika historia ya hawa wawili ambao wameweza kukutana, imekuwa ni siku njema sana. Waandishi wa habari walipata wasaa wa kuweza kuwahoji maswala kadha wa kadha kuhusiana na ukaribu wao. Kwa haraka haraka, Ali Shaban Kamwe pamoja na Ahmed Ally waliongea kiufupi, huku wakiwa wanaonekana wakiwa na tabasamu bashasha zilizojaa katika nyuso zao. Nini maoni yako kuhusiana na tasnia hii ya habari hapa nchini Tanzania, ambapo Ali Shaban Kamwe pamoja na Ahmed Ally wanazidi kuendelea kufanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania? Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment. Hero Online TV, sisi tupo bega bega na wewe kukuletea yale yote ambayo yanaibuka kwenye viunga mbalimbali vya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa ikizidi kuonyesha kwamba klabu ya Simba Sport Club ambao wanashikilia alama jumla ya 9 kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Dar es Salaam Young Africans ambao wao wanashikilia alama 4 kwenye michuano mikubwa barani Afrika, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wawili hao wote kwa pamoja wana matumaini ya kusonga mbele katika hatua za robo finali endapo michezo yao ya mwisho wataichakata vizuri kwa ajili ya kujihakikishia nafasi nzuri ya kuweza kushiriki michuano hii kwa kasi zaidi, ambapo mabosi wa klabu hizo wameendelea kutoa vitita vya pesa kwa ajili ya kuhakikisha timu hizo zinaendelea kufanya vizuri, huku goli la Dr. Samia Suluhu Hassan, goli la mama, likizidi kushika usukani kwa viongozi ambao wapo tayari kuzitoa pesa hizo ili wachezaji hao waweze kushinda magoli na mambo yaweze kukaa sawa sawa swadata kama ambavyo ilivyopangwa. Baada ya wawili hao kukutana, basi tusitegemee kuona kwamba wakiendeleza umoja wao ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sport Club ambao ni mahasimu wa jadi katika ligi kuu NBC Premier League. Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya Hero Online TV. Bye mpaka wakati mwingine, bye.